Sitaki tusumbuane. Sitaki kuja kuvunjana heshima. Mkanye mwanao. Tusije tukaona na habaya. Sisi tumeelewana? Ni si dada zake? Dada zake. Sasa naomba muhudumie kaka yenu.
Tumesikia huko mwenyekiti.
Msaidieni na sitoshindane. Muhudumieni kaka yenu. Msaidieni kaka yenu. Mpeni anachokitaka. Asije akapata matatizo nitamfunga. Sitaki michezo na mwanangu. Ni si ndugu yenu, mpeni. Si ndugu kwa ndugu. Yeye kama ndo mtaalamu mzuri.
Hivi wewe unataka nini kwenye familia zingine hizi?
Hivi Malaki.
Vitu vile unaangalia.
Hivi wewe Malaki, unanitafuta nini Malaki? Unanitafuta nini na mwenyekiti?
Kaka, nini unachokifanya?
Unajua fika ule mwenyekiti tuna ugomvi naye.
Ile familia angalia akili zao hamna kitu.
Nimeshakwambia.
Mama.
Alafu bado unamtafuta mwanae, unamtaka nini?
Wewe mimi nampendaga yule mwanamke wewe mimi.
Unampenda nani bwana wewe?
Umetuchosha humu ndani Malaki.
Tumekwambia ile familia sio.
Sina
Achana kabisa na hiyo habari. Mimi sitaki kusikia kabisa ujinga huo.
Baba huyo itakuwa magrupu yana mwalimu.
Habari za magrupu mimi sitaki kusikia. Utaondoka hapa.
Wewe baba mimi nampendaga mimi yule wewe mimi nampendaga yule mwanamke mimi.
Nimekwambia achana kabisa na ujinga ule.
Kaka, achana na yule mwanamke.
Sipendi ujinga, sio pendaga sio.
Mimi nampendaga mimi sasa nimekwambia mimi nampendaga mimi. Mimi nampendaga bana.
Alafu wewe hebu endeleeni kuna mambo yenu mnakaa bado mmezidi. Nilete chapati mmechukua. Nilete kitumbua mmechukua. Mjui hata nimevitoa wapi? Nyinyi oh baba unakula sana. Mimi unatafuta nini mimi? Mimi si nimeshakukataza, nimekata mara ngapi nimekukataza hapa? Unataka nini? Eh? Wewe nimekukataza mara ngapi hapa wewe mama? Si nimekwambia uondoke hapa, mara kafanyeje? Unataka kumuua, unataka kumfanyeje? Hey, hakuna mtu mwingine wa kumpenda huko. We mama, hakuna mtu mwingine wa kumpenda. Unataka nini kutoka kwangu? Nakuuliza. Nimeshakufukuza sitaki. Hey! Jamani, mwenyekiti wangu mmechukua. Bado mnaenda kunifuatilia. Mnataka nini? Uondoke. Hey!
Baba, achaka mambo yako bana.
Nini na nyumba hivi wewe mwanangu, nimeongea mara ngapi juu ya hii familia hutaki kunielewa?
Achaka mambo yako bana baba. Sasa mimi namtisha kwa sababu nampendaga amekuja kuniangalia. Unampokea nini ndugu yako unampokea? Si mkwe wako huyo baba wewe baba, si mkwe wako bana wewe. Achaka wivu zako bana, mkwe wako huyo bana wewe.
Shalia nikaumizwa kuhusu mapenzi nilompata, amenituliza na lala. Basi chunga sijaumiza hisia zangu, mi mwenzako kwako nishazama, kwa raha zako we naziachaje sasa, baby we, baby we. Mwenzako chakula kiliki na maji yanyweki, mwenzako nisipokuona napata homa, nisipokuona, nisipokuona napata shida, napata shida. Umeniweza, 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 umeniweza.
Tu kaniona. Mimi sinajua mtaalamu nikamzuia.
Tena ungekoma.
Nani yako?
Hey, wewe.
Mimi si ndio mwenye nyumba. Akiondoka yeye, mwenye nyumba anaondoka kwenye nyumba yake.
Ehe.
Ah, anaondoka mama mwenye nyumba, sio baba mwenye nyumba.
Tena.
Lakini mimi nisikiliza, unajua kila siku unanisumbua. Yaani mpango haikamiliki, kila nikikwambia hivi unazingua hivi unazingua hivi, tufanye mambo basi yaende basi.
Unajua nini? Muda mwingine waga nachoka kazi nyingi zinalemea. Kwa hiyo muda mwingine bado niko ndani nimelala. Kwa hiyo leo hata sina shida. Leo kuna kufua, kuosha vyombo na kufanya fanya usafi. Kwa hiyo ni kwamba usaidie kufua, kuosha vyombo, kusafisha safisha alafu kimaliza uje nyumbani.
Acha basi yako. Kwa vyombo vile nikusafishe.
Yaani fanya mambo yako haya niliyokuambia, fua zile nguo ambazo wanasema sikufua leo asubuhi, fua, pika.
Ah, kwenye kufua nilikutetea, hamna kufua.
Ah.
Kwenye kufua nimekutetea kabisa, hamna kufua leo. Leo ni vyombo tu vilobaki na kazi ndogo ndogo, mambo yetu yaishi.
Ni vyombo tena kupika na usafi safi. Yaani pika, osha vyombo, pale safi safi, panga panga vizuri afu utaondoka.
Kwa hiyo kusaidia kazi nikija mzee kama kawaida. Ah. Si vyombo tu peke yake leo.
Ni osha vyombo na ukapike. Alafu na hapa sebuleni upasafisha vizuri alafu mimi utanikuta ndani.
La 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 la. Parara. Siku uliondoka mama, umetuacha tunalia sisi la la la, umetuacha tunalia ra ra ra. Najua vyombo kuvikalia juu unakuwa hata uvioni vizuri hivi dana kuvisimamia hivi. Na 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 na. Unafanya mtu nyuma kashangaa umeshikilia tu. La la.
Photo.
Atakurudisha saizi nini?
Tanzania Day.
Tanzania leo. Sasa ungebaki shule kule mpaka jioni.
Sasa nikaa huko kwa shule.
Mtoto wewe, mtoto sio matatizo gani?
Osha leo kama umeosha vyombo.
Nani anasema? Anasema mbona?
Mapovu haya.
Wewe acha ujinga wako, ipofu yuko wapi? Hebu mwangalie sisi. Hebu toka hapa. Hebu ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani. Umeona babako? Sharibu ishi unajua. Kuna mtoto dili lakini sasa mwingine shakuazama. Naona watu kwa na watoto wakati mwingine raha, wakati mwingine tabu. Mira, osha vyombo, fagia fanya kazi zako zote laka. Nikuelezea hali halisi ndio hiyo.
Ndio.
Ni kijana ambaye anasumbua familia kuliko maelezo.
Sasa kwa nini mtu afanye hivi? Kwa nini mtu afanye vitu kama hivi?
Maana nashindwa kumuelewa, yani binti yangu atulii, binti yangu afanye mambo yake, kashamaliza masomo, inabidi aanze kufuatia masomo yake, aanze kupata kazi. Yeye anamhangaisha kuliko maelezo.
Kwa nini hili swali limetokea toka lini hili swali?
Nimeajua juzi kwenye kile kikao nilichokuomba kibali, ndio nikaanza kujua zile programu mambo anayofanya.
Sasa wewe Shimundo, wewe ungekuja mapema kwangu mimi, halafu mimi ningekupa vijana uende nao pale, na vijana nawaamini wako vizuri tu, ili tufike pale, kwa sababu wewe si mtu wa kunyanyasika bwana.
Sawa sawa. Sasa na ndio maana kama jinsi ulivyoniambia kwamba ni lazima tutafute ushahidi uliokamilika, nadhani hiyo ndio kitu muhimu.
Ndio. Hapo sawa sawa.
Yaani tufanye utafiti, apatikane ushahidi, ikiwezekana funga moja kwa moja. Moja kwa moja, au unasemaje mke wangu?
Kweli kabisa. Tena uko umesaidia kwa kiasi kubwa afande. Maana huyo Malaki mwenyewe ni mtoto mdogo hata kwenye kiganja hajai. Anamchanganya mwanangu, haoshi vyombo humu ndani, kutwa hujaweki kiguu na njia.
Da. Yaani kwa sababu tunazungumzia ni mtoto, ukimtazama familia yake sio familia bora, ukitazama mtoto mwenyewe hakusoma, yaani hayupo katika mazingira ya kusema anaweza kukaa na mke.
Huyu anataka kufanya mimi afande, mimi kamande, sasa nionekane mimi punga. Wakati mimi ni afande wa ukweli. Wewe unanisikia hujanisikia? Mimi ni kingine front, mimi nikuvamia mtu wakati mwingine eti hata kiungo mwingine anakikosa sababu ya shambulio lake tu.
Mimi nakufahamu kaka. Nakufahamu.
Au wewe hujapata taarifa zangu?
Taarifa zako nimezifuata, ndio maana kwamba umepewa kijiji kikubwa.
Hey! Kwanza nikiwashika ile bali zake nikimtandike mtu lobi mpaka mwenyewe ana vibrate. Si mchezo. Ili katika shughuli yako wewe ndio kupatia vijana na waamini.
Sawa sawa.
Yule tumshike ni kidhibiti, tumkungute vitu, tumuingize ndani, na ikionekana baba yake ndiye kamfundisha tabia, tunarudi tena tunamshiki na baba yake.
Sasa hilo ulizungumza ndio kitu nimekuwa nakitaka mimi. Hicho ndio chenyewe kabisa.
Mimi nakueleza Shimundu, wewe si mtu wa kupata shida.
Sawa sawa.
Waje wakupeleke pale, wamkamate yule kijana, alete pale ofisini, tumshughulikie.
Sawa sawa.
Kama kumrundikia kesi, tunamrundikia kesi kama tani 7, kilo 8, unavyoamua wewe.
Sawa sawa. Mimi nadhani hilo limekwisha.
Mtoto mwenyewe ndio huyo.
Ah, hapana bwana, huyu ni wabodi mdogo wake Sali, huyu ni Salima, huyu ni Diana.
Ah, huyu mdogo wake.
Angekuwa sasa hivi ningeenda kumkamata mwenyewe. Kwani unajua ni vitu kama hivi lazima tuwe makini sana. Mimi sasa hivi mpaka watu wananiona mimi kama adui. Nikipita wanakuta kuna ilizi njiani. Mimi siogopi. Unaona? Wakipasua nini nazi zao zile mimi nitafuna. Kwa hiyo yule siku yoyote atakayonitafuta mimi, vijana watamkamata, wakimleta pale mimi ndio na muda wangu mimi kumpa mabao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mpaka anataja. Mimi nashukuru sana bwana ndugu yangu.
Basi haina shaka. Wewe nikushindikize.
Haina tatizo.
Ah.
Mama, hili limekuishi sawa?
Haina shida.
Mimi naitwa Afande Strawberry Pake Mafuta. Kwa hiyo kwa shughuli hizi kazi imekwisha.
Strawberry. Funny strawberry.
Karibu tena.
Wewe Shimundu, don't worry. Wale shaka maki.
Sasa mke wangu, nadhani sasa swala limekuwa safi.
Sasa hii kazi umeshampa afande. Naomba umwache afande afanye kazi yake.
Lakini sasa afande amesema tutafute wenu ushahidi, tutafute sisi.
Sasa nikwambia mume wangu, mimi nimefurahi sana. Maanake wanakwambiaje, mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Na mtoto mwelevu ni nini?
Sawa. Mzigo kwa mamake.
Kwa baba yake hujui.
Ah, kwa babake. Hilo limekwisha. Ule mimi nikimfuatilia siwezi kupata pale, mimi inabidi nitafute vijana wafuatilie nyendo zake tena kwa kualika.
Rogo haviwezi amini. Mshahara natoa mimi. Kazi nafanya mimi.
Umeona eh? Mimi ndio.
Make kama ni ubwege una namba moja. Yaani haunaga linyuu yenyewe kabisa original.
Bali nimalizia basi na pale. Naona alama ile kaimalizia.
Ah, tena.
Nimalizia. Yaani nikipita pale kama huko yani. Nakupenda, nakupenda wewe.
Unajua nini? Wewe nimalizia kabisa huko nje. Yes. Vitu vidogo vidogo vya kusumbua hivi. Nagonga. Mili, baby. Kama vikazi vidogo vidogo mimi vya visumbuagi. Hivi kama hivi vitu vidogo mwenyewe sio unapambana.
Nani? Pameng'aa kweli. Sasa na hapo basi pasafisha vizuri.
Na hapa.
Ukishamaliza kusafisha, amua tambaa vizuri afu tuje tumalizane.
Leo kila kitu fresh. Nikimaliza hapa uswali. Una deki leo.
Fanya haraka haraka.
Deki.
Mwenyekiti.
Wewe nini?
Malaki kaja kijiweni. Kaja Malaki na mwanao kijiweni.
Malaki. Tuanze.
Eba, fasta.
Sikiza, ningoja nikabadilishe nguo.
Haina shida, mimi niko kwa hapa hivi. Fasta.
Mimi nikirudi.
Sasa nampenda yeye ama
Basi mwanangu, sikiliza, wewe kama unampenda mpende sana.
Unajua unazingua, unajua unazingua, mwacha tulie na shemela
Kwa maana hivyo hivyo.
Chaka mambo yako.
hapa mazingira.
Huyo hapa. Huyu hapa huyu.
Unachanganya
Hawa vijana wangu achana nao. Hawa bangi, sigara. Tena sigara ndo anavuta sana. Hadi gongo anakunywa, achana nao.
Ili alihusika bana, ili ndio linahusika hili.
Huyu hapa. Huyu ndo leo ndo
Twende bana. Twende bana.
Baba, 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 baba. Wewe vipi kwani? Baba, baba
Hivi wewe binti unataka nini hapa wewe? Wewe si nishakukataza kuja.
Baba, Malaki kamatwa baba. Kijiweni.
Kakamatwa na nani?
Amekamatwa na polisi Malaki baba.
Wapi?
Kijiweni kwa mimi na Malaki kijiweni kamatwa na polisi kwa mimi na Malaki.
Kijiweni mlienda kufanya nini tena? Hebu toka hapa bwana.
Malaki.
Toka bwana. Baba. Wewe mwambie mamako akija atanikuta polisi.
Baba, ngoja nikabadilisha nguo twende wote baba.
Sikiliza nikwambie, huwezi kuomba rufaa kwa kesi imekaa vile, utakwenda ndani ndugu yangu. Ile itakuweka ndani nakwambia. Achana habari za rufaa. Ila kitu kimoja tu nikwambie kwamba leo tunafanya doria maeneo hayo ya kwenu. Kwa naomba usifanye biashara yako ya kijinga bwana. Leo kabisa usifungue. Mezoea hapo vijana wako wanauzauza bange ovyo ovyo, watakwenda ndani. Hakikisheni kwamba leo hamfanyi biashara hapo, tunakuja doria hapo, tunapita hapo na defender. Tunapita maeneo hayo na defender, kwa hiyo hakikisheni kwamba hamfanyi biashara leo. Sawa? Haya. Zawadi.
Afande.
Bado.
Salama.
Sawa, kwema.
Ah, kwema kabisa.
Nimekuja kuangalia mtu wako hapa.
Mtoto wangu, kijana wangu yuko hapa.
Kijana kibaka yule.
Sio kibaka hapa. Sio kibaka. Yule ni kijana mwema tu, lakini sema fitina.
Ndiyo.
Fitina zoko hapa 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 kijiji cha Cheka nao. Ai ai ai.
Maneno. Labda tu niseme kitu kimoja. Kesi ya kijana ni kubwa. Na kama hautoangalia vizuri, unaweza ukaishia kumsikia kwenye vyombo vya habari. Ndiyo. Ndiyo, kwa sababu kijana yule tendo la kuchezea watoto wa kike sasa hivi ni sumu. Ni sumu kabisa. Kwa ile kesi inaweza kumweka ndani hata miaka 30.
Nilimwambia lakini.
Sasa la kufanya, wewe sijui unataka tufanyeje?
Lengo la kuja hapa ili kuweza kumdhamini huyo kijana niende naye nyumbani. Tumdhamini atoke basi, atoke.
Kumtoa inawezekana kwa sababu ni kufungua tu, mtafanyaje? Anatoka.
Sawa, mtoe.
Lakini katika hali ya kawaida tunafanyaje sasa? Maana lazima tuwe na mfumo jinsi ya kumtoa. Labda tuseme kitu kimoja. Hii sio rushwa na wala sio kuzunguka mbuyu. Tunaelewana? Lakini lazima tufidie baridi zetu hapa.
Baba nakuja.
Mwanao
Mtoto wangu. Mtoto wangu hapa.
umesikia? Lazima tukae tufidie baridi tunayoipata hapa. Chochote tuweze.
Sasa chochote nini?
Bwana.
Fanya 50 tu.
Hali dhofu kabisa, hali dhofu. Hali dhofu kwa unaona ndugu yangu. Ilikuwa zamani mimi bwana.
Yaani hivi umekuja umejikusanya mwenyekiti mstaafu kuja kumtoa mtu ndani, unasema hali dhofu. Haya, kamtoeni. Labda huenda mna njia nyingine bwana. Ila mimi nachokielewa, hii kesi kaenda mezani, wallahi utaona kinachofuata huko.
Afande, labda yaani wewe ndio mtu wa kunisaidia.
Wewe ni mtu mzima bwana, lazima ujue lugha za watu wazima. Unaelewa? Hii ni kukusaidia tu.
Sasa
Lakini nikisema kwamba tuzungumzie kesi, jinsi ya kumaliza kesi ama tuanze process, ni gharama kubwa. Hii ni kukusaidia kwa sababu heshima yako wewe kama mwenyekiti hapa kijijini mstaafu sio kudhalilika hivi. Tunaelewana? Sasa napokuambia toa hata 50, lazima ujiongeze. Jiongeze.
kiukweli siwezi kukuacha hivi. Nimekuja na maji ya kunywa angalau hivi na vidole hivi.
Una maji ya kunywa kwa hiyo? Una shilingi ngapi?
Ya 5,000.
Eh?
5,000 hivi. Vidole hivi.
Yaani wewe unaona 5,000 hiyo ni hela, si ndio?
Nisaidie. Maji ya kunywa tu.
Hiyo
Najua siwezi kukuacha hivi hivi. Hivi hivi.
hata kilo ya nyama upati, nihangaike na kwa sababu ya shilingi 5,000. Mimi sitaki kudhalilisha utu wangu kwa sababu ya shilingi 5,000. Wewe kama unaona mwanao hana thamani, muache aendelee kukaa kule. Hiyo 5,000 yako kanunue sabuni ataoga, maana kule aliko hali anaijua mwenyewe.